Pili tumwa Muhammadi napasa kumrajidi Muhammadi wa Saidi khatami wa manabia. Nifupishe dibaji, muda umetaradadi, kuna mambo nahitaji leo kuyaelezea. Leo ni siku nzuri tulio tukisubiri kumuaga jemedari wa siasa za Tanzania. Jemedari Babu Duni leo hapa hadharani, historia jueni fupi ya kuzingatia. Kwanza ni wamkile walio viti vya mbele, itifaki ni tongole kuwa imezingatiwa. Karibiani wageni kayuli tena vitini, hapa majini holini shughuli kushuhudia. Nirudi kwenye dhumuni lililotukusanya chini, kumuaga Babu Duni na taja historia. 26 alikuja mwezi wa 11 kwenye kijiji kimoja Babu Duni ezaliwa. 1950 alikuja duniani, kijiji chao Kibeni kaskazini Tambua. Kazawa akalelewa hadi yeye akakuwa, malezi ya kuvutia wavyelewe mpatia. Sukuli ya Mkwajuni msingi pale jueni, alianza foundation elimu kujipatia. Seko kangia Gamali Betasini Jamili, kwa nyuma kwa jina hili zama hizi nawaambia. Kisha kangia Lumumba akaendeleza kamba, gwiji huyu akitamba hako hakumfikia. Akenda chuo kikuu Dar es Salaam juu mlimani na nukuu shahada akasomea. Akasogea usoni kusoma juu jueni, akafika Marekani Kingdom mwakijua. Yako masomo mengine alosomani yanene, ili na nyinyi muone babu bobezie kuwa. Mipango ya kiuchumi alisomea Japani, bobezi huko kawini miaka ilotangulia. Na mipango kasomea ya elimu nawambia, kasoma Nigeria diploma kachukua. Kwa uzoefu wa kazi nakoikuwa bobezi, na zitaja chache kazi ambazo ezifanyia. Alianzia mwalimu sekondari la timu, afisa mipango elimu ngazi akapanda pia. Kaja katibu la gwiji ni katibu mtendaji, tume ya mipango gwiji kaka kaishikilia. Kawa katibu mkuu wizara yake ni kuu ya mipango na nukuu kaka kashikilia. Na wizara ya viwanda nako alishika kanda, katibu mkuu kenda cheo akashikilia. Kwa ujumbe hakufeli wa kamati mbalimbali zile za kiserikali sukitalishikilia. Kwa upande wa siasa nako ejikita hasa, Kidogo nitamgusa vyeo aloshikilia. Mwenyekiti wa vijana SP nasema alikamata vyema nafasi hiyo tambua. Mkurugenzi wa fedha Kafu alivyoiweza, hata moja hepoteza, hongera twampatia. Tumemuona Babu Duni, tumemuona, tumemuona Babu Duni, tumemuona mzuri anapendeza, tumemuona babu, twakupongeza, tumekuona Babu Duni. Naibu katibu mkuu naye hakuidharau, alifanya kwa nukuu, naye tunamuombea. Kawa mgombea mweza, kaonesha mwangaza, kweli babu akiweza siasa kusimamia. Kawa waziri wa afya, afya ikatulia. Hapa Zanzibar kwa kweli twamsifia. Wizara miundombinu alishikilia pano, hatwesikia fununu kama hawezi jua. Alishikia makamu ACT ni mfano, cheo kila dumu pano hadi mwenye kiti kuwa. Babu nayo hakusita, yakamfika majanga kuiumbisha siasa, yeye na muheshimiwa. Alifungwa gerezani, kaambiwa ni haini, kaua uraiani, askari kaambiwa. Wesema walibaini afande maandamanoni, kamulia rohoni, babu akashutumiwa. Babu ekuwa Unguja, maandamano ya Pemba, atauaje kudumba, dhuluma we mfanyia. Baada purupushani, katolewa gerezani, akaja uraiani, haki akapambania, hadi leo kufikia babu anazawadiwa zawadi ilomurua, kazi imepita tambua. VX namba 8 ipo leo muione, akabidhiwa kidume kwa kazi kujitolea. Mpewa hapo Konyeki, aliyepewa kapewa, hata wakifanya chuki CCM twawaumbua. Hata wakifanya chuki dunia meshatulia. Hongera babu, pokea Kwa ulivyojitolea. Vijana tunakwambia nyaya zotafuatia. Babu unapumzika, ila tunalokutaka mkono weze tushika, uweze tuonesha njia. Sasa ni wageukile viongozi muwajule, tuwape zao kongole pamwe kuwafyagilia. Muheshimiwa Dorothy, twakuahidi freshi. Sasa tushasema basi, hatuebu kudhulumiwa. Wa kwanza mwenye nambari hapa kwetu Zanzibari, omo baba yungangari uchafu kutoa. Omo baba mwenyekiti tunamuona yufiti, wala hana hatiati, ukweli anachoea. Pasipo uadilifu hatutakubali katu, takuwa mgusupu, tushachoka dhulumiwa. ACT Wazalendo,
Umeshinda wewe, utakubali? Utakubali? Mimi mlonipa dhamana, nawaambia bwana, mimi sikubali asilamu abadan. Nawaambia tena, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa.
makamu wa mwenyekiti naye kapata wakati, mbunge yu madhubuti na kupenda marania, mbungo utanyosha haki waloipindisha, kasumbazisha tuchosha hapa kwetu Tanzania. Mchinjita anasema haki isipotazamwa patachimbika mapema, dola yetu kunyakua. Na kaka Ado Shaibu kwa heshima na adabu, hatutaki tujaribu, mazima tutaingia. Na Omari Alishehe baba naye yuko yeye, kasema ze sherehe ushindi kufurahia. Dada Esther Tomasi mama yetu hana wasi, naye kashasema basi tumechoka vumilia. Kiongozi mstaafu Zitto Baba Musharafu katwambia tusihofu, Ikulu tutaingia. Hapa yupo Mazrui, nani huyo hamjui? Baba cheza mikohoi, ujinga hakuzoea.
Vizuri katulizana, suti ameshaishona, Ikulu kuingilia. Simama watu wakuone, walonuna na wanune. Mama Zai ungurume, makamo kajipatia. Mama Zai pambe si pambe, makamo kapata mke hakupata, watashindana na yule rangi ya kijani. Piga makofi kwa mama Zai wake. Namona mama wena kidogo musimama, wallahi ameshasema katu hatobaki nyuma. Mpewa hapo konyeki, aliyepewa kapewa, hata mkifanya chuki mawe na katulia. Hii kwetu ni alama, nyote mwamjua vyema. Mwalimu akisimama basi naye uko nyuma. Mama Zainabu wetu, mke wa mzee wetu, kasema sikubali katu nchi yangu kutetea. Mwanasheria mkuu wa chama na mnukuu, haki itakuwa juu hata kikuezembea. Mwenyekiti muoneni wa bodi ya wadhamini, ametulia kitini, matamu haya ngojea. Wajumbe kuu kamati nao wapo madhubuti, wameushatia kauli wameshatoa. Wawakilishi wa bunge wayasema tujigambe, watasimamia mbinde yoyote itotokea. Kamati ya uongozi halmashauri kuu vipenzi, ngome zote zimeridhi mapambano kuingia. Ngome ya kina mama, hebu simameni wima, ili muoneshe umma CCM kuwaumbua. Nayo ninahitaji ngome ilo na kipaji, vijana wapiganaji wamechoka dhulumiwa. Piga makofi kwa busara wake. Tunawaambia kijani, zambarau ioneni, itatawala nchini kwa sera zetu murua. Vijana mguu mbele na nyuma, ngome zote zishasema. Ngome ya kina mama, vijana wazee pia. Namhitaji Mahima, mwenyekiti wa vijana, Maliki Juma na kuona vema Tunajivunia kama mbwai we mbwai, tumeshasema wallahi, twanza kwenye matawi, taifa twamalizia. Kidogo tutakalamu kumuomba ya Rahimu, kumwombea marehemu Maalim Seif Tambua, ya Ilahi ya wadudi, msamehe afuani, Sefu Sharifu Hamadi, peponi kwenda mtia, msamehe Maulana, umpe makazi mema, ukamtie na chana siku ya kufufuliwa. Na sisi tulobakia siku kwako kikujia, utupe nzuri njia ile uloiridhia. Twakuomba ya Jalali, tupe mamlaka kamili, Zanzibar iwe chamili pamoja na Tanzania. Hapa mwisho nafikia, utenzi kuwaghania, wengine na waachia, muda si rafiki jua. Mtunzi wenu jueni, ni kijana wa Pandani, yuko mbele ya usoni, nchi kuipigania. Na mimi niliyesoma